Inaweza inatoa vitu zaidi ya vitatu. Hapa nimekutolea mfano madhabahu ya kina Gideon ilikuwa inatoa vitu viwili: roho ya hofu ya kujiona haifai na roho ya umaskini. Kuna wengine ni roho za magonjwa. Madhabahu ya kwao inanena uharibifu. Mimi nimeshuhudia ugonjwa uliomuua babu ndio unamuua baba, ndio unamuua mtoto, ndio unamuua wajukuu. Ni the same channel inayoondoa watu. Ni ugonjwa wa namna gani? Hii ni mara ya pili nakutana na watu ambao HIV inaitokea kuanzia kwa wazazi, inaasili hadi watoto. My God, I wish kuna mtu mmoja nielewe.
Amen.
Nikawa naongea na binti akaniambia, mama yangu na baba yangu sikuwahi kuwaona, walikufa na HIV, na yeye current ana HIV. Akipima mtoto wake, mtoto wake ana HIV. Akitembea na wale wanaume wote, kuwatafuta wale wanaume wote hawana HIV ambao alitembelea nao. Anajiuliza na maswali, huyu ukimwi nimeutoa wapi? Uko kwenye blood, uko kwenye damu. Kama ushawahi kusikia kuna vinasaba vinatembea kwenye uzao. Babu alikuwa na sickle cell, sickle cell unakuta inakuja kukamata wengine. Ndio hivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho, chochote ambacho watu wako kiliwasuru kinaweza kuwasuru. That why Gideon amezaliwa ni shujaa. That why Gideon amezaliwa ni mpambanaji, lakini ana hofu ndani yake, ana hofu ya kushindwa, ana hofu, ana hofu. My God, shakalabakataya. I wish mtu mmoja anielewe.
Amen.
I wish mtu mmoja anielewe.
Amen.
Ukienda kwenye familia nyingi na koo za Kihehe, utakuta katika kitu ambacho hawaogopi ni kujiua. Kujinyonga ni jambo ambalo hawaogopi. Lakini fuatilia background yao. Nani alianzisha kabila lao? Na ilitokeaje kwa kabila yao? Alijinyonga, alikimbia, anaitwa Mkwawa. Anakimbia Wajerumani akaenda akajinyonga. A generation yote ambayo inazaliwa pale haiogopi kujitundika, haiogopi kujisulu, haiogopi kujiua. Kwa sababu gani? It's a generation. Ni kitu kinachotembea, ni kitu ambacho kinatafuta watu. Usipojitenga nacho, utashangaa tu mtu anakukwaza, unaenda unajining'iniza.